Uhali gani na nikukaribishe kwenye wasaa wa kujua bio au profiles za wachezaji kadha wa kadha ambao wanakipiga kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Mimi ni msimuliaji wako naitwa L7, Instagram and 7 official TZ. Fanya kunifollow pale alafu tuwe pamoja kwa uzuri kabisa, lakini usahau kwamba hii ni Sport Bull, sehemu pekee au kisima cha habari za kimichezo Tanzania. Endelea kutufuatilia kwenye peji zetu za Instagram at SportBullTZ, lakini pia this time fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa wote ambao ni wapenzi wa michezo. Hilo nakuletea 33 au 33, namzungumzia Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mchezaji wa kimataifa wa kulipwa, raia wa Ghana. Alizaliwa tarehe 20 Mei mwaka 1993 Mankessim huko Ghana. Hii inamfanya yule miaka 27 hivi sasa. Nyota yake ni Taurus na ni mshambuliaji wa pembeni, namaanisha winga ya kushoto, lakini ana uwezo wa kucheza kama winga ya kulia, lakini kama vile center forward, yani mshambuliaji wa katikati. Kabla ya kuwasili Jangwani na kukabidhiwa jezi namba 33 ambayo ameifanyia maajabu, pengine itakuwa imeacha historia kubwa zaidi Jangwani. Morrison alikuwa na historia kubwa kidogo na kucheza vilabu kadha wa kadha ikiwemo Premier League. Unashangaa? Nisikilize sasa. Mwaka 2010 mpaka mwaka 2013 aliweza kucheza ligi kuu ya Uingereza, yani Premier League, akiwa na kikosi cha Heart of Lions ambayo alionekana mara 9 uwanjani akifunga magoli mawili. Mwaka 2015, 2013 na 14 aliweza kurudi Ashanti Gold ambapo alicheza mechi 9 na kufunga magoli 12, kuondoka kasi wa mafanikio ambayo alikosa akiwa na Heart of Lions kwenye Premier League. Na 2013 mpaka 2016 alikipiga kwenye vilabu vya AS Vita na Delhi Dynamo FC. Akawa mwaka 2016 akasajiliwa na Orlando Pirates ambayo alidumu nayo mpaka mwaka 2017. Na akiwa na Orlando Pirates alifanikiwa kucheza mara 23 na kufunga magoli 35. Majeraha alisababisha thamani yake kupungua Orlando Pirates, na hali ambayo ilipelekea klabu ya soka Yanga kuokota dodo chini ya mpera, na mpaka hivi sasa amecheza mechi 7 akiwa na magoli 4. Bana, 2017 Morrison alikuwa hana klabu yoyote kutokana na majeraha ambayo aliyapata. Na mwaka 2018 19 alikuwa yuko DC Motema Pembe ambapo alienda kwa mkopo, alitolewa klabu ya Orlando Pirates. Na Julai 1, 2019 mkataba wake baada ya kumalizika alikuwa hana klabu yoyote ya kuchezea, na Januari 15 mwaka 2020 Yanga ilifanikiwa kumsajili. Na thamani ya Morrison sokoni hivi sasa ni euro 175,000, na thamani ya juu zaidi ambayo alikuwa nayo Bernard Morrison ni 250,000, yani euro 250,000 wakati anakipiga klabu ya Orlando Pirates. Ngoja nikwambie ligi ambazo amewahi kuzicheza Morrison. Morrison amecheza Premier League akiwa na Heart of Lions ambayo alicheza mechi 16 akafunga magoli 6 kwa ujumla, akitoa assist 2, akiwa na kadi za njano 5, na kwa ujumla aliwahi kucheza dakika 718. Akiwa na klabu ya Orlando Pirates ambayo alicheza ligi kuu ya kule nchini South Africa maarufu kama Absa Premiership ambayo alicheza mechi 18, alicheza michezo 18 akifunga magoli mawili, akiwa kadi 4 za njano na akafanikiwa kucheza dakika 804. Pia aliweza kucheza klabu ya AS Vita ambapo huko Kongo alifanikiwa kucheza nao CAF Champions ambao aliweza kucheza michezo 4 akitoa assist 1 pamoja na kadi ya njano moja huku akicheza dakika 280 kwenye CAF Championship. Lakini akiwa na Orlando Pirates aliweza kucheza mashindano ya Nedbank Bank Cup ambayo alicheza michezo 4, hakufunga goli lolote, hakutoa assist yoyote, alicheza dakika 13 pekee. Na pia akiwa na Orlando Pirates aliweza kucheza mashindano ya Telkom Knockout ambayo alicheza mechi moja, hakuwa na goli, hakuwa na assist wala hakuwa na kadi yoyote ya njano. Of course, hiyo ndio bio ufupi kabisa ya Bernard Morrison ambaye aliweza kuiua klabu ya soka ya Simba kwenye mechi ya watani wa jadi, na wengine wametarajia makubwa zaidi, wanasema mchawi wa kutembea juu ya mpira, na tunasubiria makubwa zaidi kutoka kwake Bernard Morrison. Mpaka wakati mwingine, mimi ni L7. Unaweza kuniambia ungependa kufahamu bio ipi ya kimichezo, na ametoka klabu ipi na kwenda ipi na kwenda ipi, mchezaji yote yule, alafu mimi nitakuwa nashuka nayo bila iana. Mpaka wakati mwingine, bye bye.